I think imefika a place as Kenyans, we just have to treat everyone in Nairobi like a stranger because it's getting out of hand. Mi niliishi kusikia story but I never believed, like nilikuwa nashindwa aje. You get it? Na bado najua kuna watu kama nyinyi ambao mko hapo mlikuwa mnafikiria kama mimi, like how does it happen? Mi saizi hata sina nguvu ya kushout, sina nguvu ya kuongea haraka, sina nguvu ya kufanya chochote because I think I've experienced what it is kubebwa akili, nime experience what it is, yani hata sijui vile nitasema. So mi nimetoka shughuli zangu, mimi ndio huyo nafika pale Odeon kama kawaida because it was around saa 1 saa 2 hapo, saa 1, saa 1:30, saa 2 kuko na kagiza, alafu kulikuwa na line ya kuchukua lufa tukikam home. So mi nikapanga line kama hao watu wengine. The line was so long, so tukaanza kusonga, ile gari inakaa inabeba ikiendanga, so the more tunaenda tukikaribianga magari and mahali kuna wakati gari kwanza haikuwa imekam bado, tulikuwa tu kwa line. Alafu there is this woman and a man walikuwa hata wako kwa line wamekam tu hivi, they are elderly because like huyo mzee alikuwa amevaa suti, alafu ndani ako na sweta, hizi sweta hii ya V ya uzi plus a shati ndani. The woman was so well dressed, anakaa ni kama alikuwa ametoka church or something. So it's like she's making a call, "Hello, atumesema ni wapi? Si basi nipatie makanga hapo umwelezee mahali anafaa kunidrop." You get it? Alafu huyo madhe akakata simu, akaniuliza, akakuja tu mahali nilikuwa, 'cause mimi I think niliwaangalia, wakaona it's like nilikuwa nilishika attention. Akaniuliza gari za kuenda, naambiwa na msichana wangu nichukue gari ya kwenda Ruiru ndani. Nikamwambia ndio hii line yenye niko, lakini sasa itawabidi mpange line, lakini mnaweza kuja hapa mbele yangu because they were a bit old. We guys, me I don't know what happened from there. Siwezi kuambia what happened, siwezi kuambia nilijipataje huko ile stage ya watu wa Kitengela huko naitangwa Country Coach ama itangwa nini huko chini kabisa, Afya Center, uteremke huko chini, huko ndiko nilijipata. Sikuwa na simu, sikuwa na lapi, sikuwa na anything, mpaka ile fulana yenye nilikuwa nimevaa sikuwa like anything, mpaka kale kabag aka kabag wasichana tunaekanga hivi kwa pande, like a handbag, sikuwa. Just watch out. Me, Nairobi is getting crazier day by day out. Mi ndo sijui niseme nini because what experiences itaka mtu mwingine experience haki.